Waman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Wewe sema haki itokana na Mola wako, anayetaka na afate na anayetaka na akatae, lakini umeshamwambia basi. Lakini leo ndugu zangu, Mungu ametufanyia wepesi kiasi hichi, na bado Waislamu wengi wanashindwa hata kuongea. Mambo yanaharibika ndani ya nyumba yako, mambo yanaharibika ndani ya mtaa wako, mambo yanaharibika ndani ya jamii yako, hata kutoa sauti ndugu zangu unashindwa hata kuongea. Leo katika maswali mengi ambayo imewahi kutuijia ndugu zangu, hata watu wanapiga masimu, wanawake wengi hawa wamo manyumbani kwa wazazi wao na hawajapewa talaka na waume zao. Kuna mmoja anapiga simu anasema, leo mimi niko mbali na mme wangu miaka 5 na hajanipa talaka, niko kwa wazazi wangu. Swali ambayo inayekuja ndugu zangu, wazazi wake wako wapi mwanamke huyu? Ndugu zake wako wapi? Wajomba zake, maami yake? Hakuna hata mtu mmoja katika familia ndugu zangu. Alaysa minkum rajulun rashid? Hakuna mtu mmoja ambaye anaweza kuongea mambo ya familia. Mambo yanaharibika kiasi hichi, kila mtu anaangalia tu. Wako wapi wale ambao walipeleka posa wakati ndoa hii inataka kufungwa? Leo yametokea matatizo, kila mtu ananyamaza kiasi ya miaka 5 ndugu zangu. Anauliza, hii ndoa bado ipo ama imeshakwisha? Hii ndoa bado ipo, hata kama ni miaka 100, madamu talaka haijatoka, hiyo ndoa bado ipo ndugu zangu. Kwa hivyo unaona ndugu zangu namna Mungu alivyofanyia wepesi. Na katika familia ikikosekana mtu mmoja, kazi yake ni kurekebisha hali ya famili. Mtoto wa ndugu yako anavuta sigara, anakula miraa, anafanya baadhi ya matendo ambayo si sawa. Nyinyi kama familia ni lazima muungane nyote, mupige vita tabia kama hii. Mkiyanyamazia itasambaa na watoto wengine hawa watamea mbegu mbaya katika familia yenu. Waqul.